Sunday nilipojiweka mbele zake, nikamuomba Mungu wanne anishushie baraka zake. Yeah. Ilikuwa Sunday nilipojiweka mbele zake, nikamuomba Mungu wanne anishushie baraka zake. Si nilipogonga gonga bila kusita ukabonga bonga, nilipogonga gonga bila kusita ukabonga bonga. Uabudiwe, uhimidiwe, kwani wewe ndo bingwa. Uabudiwe, uhimidiwe, kwani wewe ndo bingwa. Nilipogonga gonga.
Anaitwa Tomani, he is a brand new artist. Ndani ya Radio Maisha ukiwa umeconnect na Mwende and the DJ.
Na Clemmo.
DJ Imo.
Amwite Tomani.
Naitwa Tomani.
Tomani, vipi?
Yeah. Kwema, nashukuru.
Inakuwaje?
Fresh.
Unasema ni wa gospel.
Aha.
Mbona unatembea na wasanii wa secular? Manguka.
Swali interesting. Kwa sababu kwangu usanii ni usanii. As long as Kenya tunaimba zinaendana.
Kwa hivyo gospel inaendana na secular.
Iko tu sawa.
Ama mbwemi hapo sikuelewi, niweke sawa hapo.
Leo lakini wewe ni gospel.
Gospel. Mimi ni gospel. Eh. Na kwangu kama idea ambayo nataka kuput through inaendana na huyo msanii wa secular, hamna tofauti. Kwa sababu aha.
Nakuuliza, wewe unaimba gospel kwa sababu gani?
Gospel naimba gospel kwa sababu mu na feel mwanzo nimeokoka, alafu na feel na urahisi sana kuandika mziki wa gospel.
Uh-huh. Yeah.
Na hiyo ndio preference yangu sana. Yaani hata muda mwingi hata nikiingia YouTube najipata tu hata nasikiza tu gospel, yani nataka tu kuangalia nani ngoma gani hivyo fresh.
Kwako kuimba gospel ni calling ama ni kutumbuiza?
Na imani ni calling, sababu kama nikitumbuiza basi ninge stick tu kwa secular since nimekuwa
Ulikuwa kwa secular?
Umekuwa ukifanya secular?
nimefanya, sijafanya secular kurekodi, ila nimefanya secular kuandika kipindi fulani hivi miaka kadhaa ambayo imepita.
Mm. Oh.
Ulikuwa unaandikia wasanii kama nani?
Sidhani nina freedom ya kutaja kwa sababu iko under mkataba.
Umekuwa ukitembea nao sana, Mauzo, le Brown Mauzo, Sudi Boy, au ushaandikia pia hao labda?
Wacha nisitaje, nisiseme. Yeah, tuachie.
Lakini mikataba ya Kenya ya kuandika na ngoma inakaaje na ya kina Beyonce ni gani? Kwa sababu kwani mkataba wanataja sana, wanapea credit sana.
Lakini Beyonce na
They are kwani yetu ya Kenya inakaaje? Why don't people want to divulge?
hata kibongo bongo wanataja sana.
No, acha tu like watu wale ambao mziki wao umevuka boda sana, they are very quick to say so and so has written for me a song. But nakuta hapa kwetu kidogo kuna tatizo la kusema kwa sababu gani?
Yaani sielewi kwa sababu mimi sielewi mbona watu wanaona kama makosa kuandika nyimbo. Ni kama huna utunzi yani.
Eh, mm.
Mimi naona poa tu, lakini sielewi kwa nini watu wanaficha sana.
Sasa kwa wewe kuwataja waga makubaliano kuwa useme uliandika wimbo.
Ndio ni makubaliano.
Ndio hivyo mshakubaliana hivyo. Yaani nimekupa hela yako basi na usije sema nimeandika hino nyimbo.
Hata Mwende na Clemmo kifosi vipi?
Yaani
Sisitiza.
Hata ikihit vipi useme ati ile ni mimi nilihusika.
si nini? Kando. Hapana, hakuna msema.
Alright, anaitwa Tomani.
Yeah.
Tomani ni tunakusikia kwa mara ya kwanza. Like I've seen you come here with artists, kujua wewe unaimba.
Aha.
Kwa mtu akufahamu ni nani?
Aha. Tomani ni actually ni majina yangu mawili.
Mhm.
Naitwa Tom, surname yangu ni Kimani.
Okay.
So nikaziunganisha sababu nilifeel, yani nilipenda hivyo liwe hivyo.
Uh-huh.
Alafu mimi nafanya muziki wa Injili. Nimekuwa nikifanya, nilianza officially this year, nina nyimbo tatu out.
Okay. Mm.
Moja ya kwanza inaitwa Upo ambayo ni worship, ya pili ni dance inaitwa Kwak Kwak, na sasa ni nyimbo mpya ambayo nimefanya na Sudi Boy ambayo inaitwa Gonga.
Alright.
Tuko mbele pamoja.